Namba 4, kuna kitu kingine cha thamani. Aya basokopra. Kuna jambo jingine la thamani kuliko hela, au lenyewe ndo linavuta hela.
Oh yes. Oh yes.
Narudia sentensi yangu hii maana mnasahau. Hivi vitu vya thamani tulivyopewa ndo vinapaswa kuvuta hela.
Oh yes.
Yaani, lakini wakati mwingine msisahau hizi sentensi zangu. Lakini wakati mwingine vinakupa mahitaji bila hela.
Oh yes.
I don't know nafundisha watu kweli hapa ndani.
Oh yes.
Yaani vitu ninavyokutajia tangu siku ya kwanza ya semina mpaka leo vinaweza kukupa mahitaji without money, au vikaivuta nini? Pesa. Vikaicommand. Sio struggle. Now jambo jingine ni mke mwema au mke bora. Wanawake vigelegele kwenu wenyewe. Kuna fact ambayo wahubiri wengi wanaikwepa. Unajua Biblia ikiongea kitu kiseme kama kilivyo. Wala usikwepe. Kukwepa Biblia hicho kisema haikufanyi kitoke. Lakini ukweli ni kwamba wanawake wameumbwa tofauti na wanaume. Wana utajiri ndani ambao wanaume hawajui. Vigelegele havitoshi wanawake humu ndani. Na walizaliwa na utajiri wakaja nao. So when a woman is born, kuna utajiri unaingia. That's why mwanaume atolewe mahali. I understand kuna baadhi ya mila na nchi nyingine mwanaume anatolewa mahali. Ibrahimu hakutolewa mahali, Isaka hakutolewa mahali, ila wao ndo walitoa. So tunafuata Bible. Na ukiniambia okay, labda ni utamaduni wa Israeli, okay, tufanye utamaduni wa Israeli, wanaume ndo wanatoa nini? Mahali. Na wanawake ndo wanatolewa mahali. Lakini Biblia inasema kanisa ni kama mwanamke ambaye Kristo alilinunua kama mke wake kwa mahali. So mwenye thamani anayenunuliwa ni nani? Mwanamke. So mwanamke akizaliwa ni hela. Awa. Kama umekaa karibu na mwanamke, umekaa karibu na hela. Ukienda kinyume na mwanamke umekosa hela. I will show you. Nyie wanaume mliokaa pamoja, mmekaa na maskini mwenzako. Tafuta andiko linalosema apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali kwa Bwana. So kibali ambacho tushaona kibali ambacho kibali ni zaidi ya nini? Ya pesa. So Biblia inasema mwanamke analeta kibali. Wala usijaribu wengine wanajaribu kulibadilisha apataye mwenzi wake, wala sio mwenzi. Maana ukisema mwenzi na mwanaume ni mwenzi. Nyosha maelezo baba, mwanamke au mke. Tusome watu wote Mithali. Wanawake vigelegele vitoshi humu ndani. Unapooa, you don't favor that human, but mwanamke anakufavor wewe. You see, ndo maana mnyanyanyasika. Unaolewa, unaolewa, unashika kama litumwa hivi. You think mwanaume anakupa favor. Kumbe wewe una vitu ambavyo vinazidi hela yake. I will show you. Na wewe mwanamke thamani yako ni kubwa kuliko ulivyo wewe. Ila wengi hamjui thamani zenu, ndio maana mnajiuza. But sio kila mwanamke. No, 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 sio kila mwanamke. Ni mwanamke mwema. Meaning wanawake wote wanazaliwa na ile asili ya thamani. Akishakuwa sio mwema, thamani inaondoka. So there is a condition kwamba not every woman, lakini mwanamke mwema. Neno mwanamke mwema sio mwanamke mrembo. Neno mwanamke mwema sio mwenye umbo zuri. Neno mwanamke mwema sio mwenye shape.
Neno mwanamke mwema sio mwenye sura ya kupendeza. Neno mwanamke mwema sio mwenye mvuto. Neno mwanamke mwema mwanamke mwenye good character. So if you find a woman who has good character, you have found riches. Watu hawajui why shetani akwenda kwa Adamu. Unafikiri alimuogopa Adamu? Alijua kuna kitu kiko ndani ya mwanamke. Akidestroy ameharibu. Mithali 31:10 mpaka 11. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? It's not easy. Kwa lugha nyingine ni wachache. Andika maneno. Unaweza kukuta wanawake wako 40,000 na wanaume wako 10,000, ila wanawake wema wako 2,000. So a devil knows. Shetani anajua kabisa ya kwamba wanawake wakiwa na good character, wakiwa na good behavior, waume zao wamefanikiwa. So what he does ni kuharibu. That's why a lot of demons wanaenda kwa wanawake, not men. Why? They want to destroy women na kudestroy success. Shetani anajua. Shetani havamii. Shetani sio mjinga mjinga kama mnavyodhani. Rudisha andiko hilo. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake, neno kima maana yake thamani. Biblia inasema kima chake chapita kima cha marijani. Hey. Mke mwema ana thamani kuliko chochote unachokisema. Mimi hata kama wewe ni bilionea unamuoa mwanamke, thamani yake na kuzidi hela zako. Kama ni mwema. Good news. How hard, vijana ambao mjaoa, it's not simple. How hard it is to find a capable wife. She's worthy far more than jewels. How hard it is. Wewe unafikiri ni rahisi tu kwa sababu alikuchekea. Wewe ni rahisi tu, unafikiri mwanamke ni rahisi kwa sababu alikutabasamia. Akapita mbele yako akafanya hivi. It's very hard to find such a woman. It's not easy. That's why usikurupuke kuoa. Sio rahisi. Na kitu ambacho sio rahisi ukipata hakipatikani nje nje. How hard it is to find such capable woman. Do you think it is easy? Unatembea tu pub disco, unachukua. Kuna mtu mmoja alioa mwanamke, wote walikutana kwa mganga, wote wawili. Akampendea huko huko. Bila kujiuliza alikuwa ameenda kumloga mwanaume yupi. It is not easy to find such a woman. Kwa sababu wamebeba vitu vya thamani. Nitakuonyesha kwa maandiko taratibu, ndugu yangu. Twende tu taratibu. Ndayo mengi sana. Kwenye kipengele hiki nitakaa. Andiko la kwanza nimekuonyesha ya kwamba apataye mke apata kitu chema na ambacho kinampa kibali kwa nani? Kwa Bwana. Lakini ni wanawake wangapi? Mithali ngapi tuliyofuata? 31. Inakataa. Inasema how hard it is to find such a woman. New Living Translation. Who can find a virtuous and capable wife? She's more precious than rubies. More precious than rubies. Lakini kumbuka version nyingine tuambia how hard it is to find such a woman who is precious more than rubies. Wengine hamjaoa mnisikilize, washaoa, mambo mshaoa, tutajibiana baadaye. Itamsaidia zaidi ambaye hajaoa. Kuna kitu cha thamani ambacho mwanamke anacho hakionekani kwenye figa. Na hapo ndo shetani amewaulia hapo. Apostle, ni vitu gani hivyo? Ni kitu gani hicho ambacho kisionekana kwa macho? Ni behavior. Ni ngumu kuifind mpaka ufanye research. Maana utadanganywa siku tatu, utadanganywa mwezi. Atajitahidi, atajizuia. Siku akifunguka na pesa zinaondoka. So Mungu ameweka maisha kwa sababu Mungu alijua lazima tuwe na ndoa. Alijua lazima tuwe na ndoa. Ameweka uhusiano wa maisha yako kuwa mazuri na mwanamke na kuweka utajiri kwa mwanaume. Ameweka kwa mwanamke kwa sababu utajiri sio hela. Ukumbuke. Utajiri sio hela. Maisha yenyewe kufanikiwa is not about money. Kwa sababu mkifirisika leo, kama mlitegemea hela mnaishia pale. But if you have a good wife, una uhakika wa kesho kuinuka tena. If you are a good woman, a good wife, vigelegele.
Asante kwa vigegere. Ninavyoendelea utajijua you are good or not. Oh, mimi natafuta maisha mazuri. Maisha mazuri na mwanamke ovyo. Haya, hii ndi mama kaya hii. Baba Ndegule. Ovyo ndio huwezi kuwa na maisha mazuri na mwanamke bomu. Inua mkono sema kwa jina Yesu. Mungu tusaidie kuelewa hili. Kumbe maisha mazuri yako ndani ya mwanamke aliye bora. Sasa aliye bora yukoje? Sasa aliye bora yukoje? Muulize mwenzako yukoje? Nao Petro wa kwanza, hebu tuanze kumwangalia mwanamke bora. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hebu tuende taratibu wote mtaona mwanamke huyu anayezungumzwa ni nani. Kadhalika ninyi wanawake watini waume zenu, kusudi ikiwako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wake zao pasipo lile neno. Nao umegundua kitu anachokieleza pale ni mwenendo. Kitu anachokizungumza pale ni mwenendo. Aha, tuendelee kusoma. Tushajua kabisa topic ni mwenendo wa mwanamke. Wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu, kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana. Hapo ndo inaitwa hard to find. Katika mapambo yasiyoharibika. Kwa hiyo kule nje tumeona mapambo ya mavazi, tumeona mapambo ya dhahabu, tumeona kusuka nywele, lakini kuna mapambo mengine sasa hapa. Biblia inasema mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani, thamani, thamani kuu mbele za Mungu. Na kuna thamani anayo mwanamke huyu, na sio mwanaume anazungumzwa pale. So hii thamani Biblia inasema imefichwa. In other words, mwanamke yoyote ukitaka ujue si wa thamani ndani, utamgundua nje anajipodoa sana. The Bible says ukimwona mwanamke anachukua muda mwingi kujitengeneza nje, ujue ndani ni mbovu, kwa hiyo ana cover. If a woman pesa yake inatumika zaidi kwenye kutengeneza mwili wake wa nje, hata unapompa pesa kama mwanaume anaipeleka zaidi nje kuliko utu wa ndani, ni bomu. Mwanamke ni bomu. Amina zitaisha, I don't care. So Biblia inasema kujipamba kwenu, mwanamke anatakiwa akiamka asubuhi angalie upole, atafute namna ya kuwa na upole, atafute namna ya kuwa na utu wema, atafute kuwa na hofu, atafute kuwa na uchaji Mungu. Biblia inasema ikiwa anatumia nguvu kubwa kwenye hilo, that's a good woman, that's a vicious woman.
Oh yes.
So hapo kuna wanawake wawili, mmoja yuko amekomaa nje, mmoja amekomaa ndani. Biblia inasema sio huyu, sio huyu. How come unasuka nywele kila siku? Si wanaenda hadi 300,000, wengine wanasuka hadi 800,000. Hana Bible. Very bad woman. Angalia simu aliyokuomba hela kununua. Angalia na ni mara ngapi kanunua hata kitabu kanisani cha Injili. That's a bad woman. Kwa sababu yeye anaangalia mapambo haya. Biblia imeshasema kuna wanawake wawili pale. Rudisha andiko. Na hapa nitakaa sana. Biblia inasema yupo mwanamke mwenye mwenendo safi. Biblia inasema aliye na nini? Na moyo wa hofu. Katika Mithali inasema uchaji Mungu. Biblia inasema kuna wanawake wawili. Rudisha yule wa kwanza. Rudisha wa kwanza, kwa nini unamkwepa? Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Angalia gharama anatumia mwanamke katika nywele. Alafu angalia kanisani anatoa shilingi ngapi. Pale unamjua mwanamke mbaya. Wala usipepese. Just mtege, mpe tu hela 300,000. Alafu angalia, mwambie kanisani kuna mchango, anatoa 2,000. Kanseli, futa uchumba. Huna mwanamke hapo. Unakomaa kwa sababu ni mzuri, watu wako wanakusifia, umeoa kifaa, umeoa kifaa, wewe naye ni jinga, kifaa kinaolewa. Listen to me. Biblia inasema lazima uangalie. Sio, angalia pesa kidogo kidogo yote. Every Sunday nataka una nguo mpya. Una mwanamke, una mwanamke. Watakusifia vijana wenzako wote kujiweni, una mwanamke. Soon utaona hilo bomu. Kwa sababu mwanamke anatakiwa mapambo yake To vijana akienda akaona mdada amekuja, akaja sio na nini, akasema katoka. Yaani alivyoingia tu nikaona malaika ameingia. Toka huko, malaika anaoga, acha ujinga wewe. Malaika gani anaoga? Nikaona malaika ameingia pale. Nilikuwa pale reception, nikasikia muone anaenda pa. Angalia, anatumia nguvu wapi? So mwanamke kama atumia nguvu kubwa nje, that is a dangerous woman. Atakuuza one day. Hello? Hello? Apostle, watu wasipendeze. Kuna tofauti kati ya kupendeza na kujiremba. Simply wewe ni mbaya, unataka kutudanganya tu nje. Ni mbaya, unataka kutudanganya, wewe ni mbaya. Kama unakoboa, unakuwa kama ugali wa sembe. Wewe ni mbaya ndani. So unataka kudanganya huku tuishie nje. Unabadilisha, kesho unafanya hivi, kesho unataka kufanya hivi, kesho unataka kufanya hivi. Muulize umesali leo, hajasali. Alafu kuna mtu anakuja hataki kusikia ushauri wa pastor, anakuambia pastor, hapa nilionyeshwa usiku. Yaani wewe huje kuona maono tangu umeokoka, maono ya kwanza ulipotaka kuoa. Wewe naye ni mjinga. Yaani tangu unaokoka huje kuona maono. Maono ya kwanza umeyaona tu. Yaani Roho Mtakatifu anayeonyesha vitu alikuja ulipotaka kuoa. Niliona kabisa. Andiko letu liko wazi sana. If you can spend 300,000 kwenye mambo ya mapambo, huwezi kuspend ukatoa kwa Mungu. Mwanamke huyo ni bomu. Anaweza kumuuza Yesu huyo. Hana tofauti na Yuda. Kwa sababu mwanamke amewekewa hazina ndani ambayo kila mwanamke amezaliwa nayo, anaweza kuikili mwenyewe au akaidevelop. Na Biblia inasema yule mwanamke, nitakuonyesha baadaye, yule mwanamke akiwa na kitu cha thamani, mume wake anatajirika. Just hivyo tu. I will show you. Na ndio maana kutokana na wanawake hawa ambao hawana utu mwema, hawana tabia njema. Nimeshakuonyesha vitu viwili, nimekuonyesha tabia na nimekuonyesha mapambo. Kwa haraka haraka. Unaweza kumjua kwa mapambo au tabia. Biblia inasema wakiwa na mwanaume anafilisika. Mwanaume akitafuta bahati haiji. Alafu inageuka inaanza kuwa ngumi ndani. Piga kelele sema hey. So the Bible says huyu mwanamke akikaa akawa na mapambo zaidi ya wapi ya ndani, alafu akawa na good character, maana anasema mume wake tu anafanikiwa just automatically. Wanaume wengi hapo atawaambia walio wanawake wa hivi ambao hata akikwambia tunahitaji kitu fulani, ile punde tu namwambia sina hela, hazipiti dakika unashangaa mchongo. Ni ndio hawa wanawake wanaozungumza. They are there to attract money. They are there to attract riches. They are there to attract success. Endelea kuchagua sura. Jumapili niliwaambia hapa ya kwamba hilo kalio ushalila lini? Unaambulia kuangalia tu. I'm telling you. Na nyinyi wanaume ndio mnawaharibu mpaka wanaenda kwenye plastic surgery kubadilisha makalio. Niwaulize wanaume, mnatakaga ya nini? Mnapeleka wapi? Ninyi ndio mnawaharibu, wanaingia vitu vya ajabu, wanameza na madawa, wanachoma na masindano kwa sababu mwambie wanataka uone huko. Haya haya kimefika huko, haya fanya nini sasa? Haya pika ule sasa. Mwanamke anaona safi kwa sababu kuna vijana saba wamemwangalia. Listen, walikuwa wanaangalia shetani watatu duniani. Ukienda mbele mstari wa 7. Angalia mstari wa 7. No, rudi pale mstari wa 5. Twende mpaka tufike wa 7. Maana vivyo hivyo, sikiliza. Biblia inasema mapambo yenu yawe wapi? Ya utu wa moyoni usiofanyaje? Yaani moyo wenye utulivu. Biblia inasema hayo yote ambayo ni ya ndani. Maana vivyo hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi wanaume, ngoja muone kitu cha ajabu. Kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa heshima kama chombo kisicho na nguvu, kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Tulia hapo, unape tafsiri moja. Naenda kwa wanaume nao. Nenda tafsiri inaitwa ESV. Angalia, likewise husbands, live with your wife in understanding way, showing honor to the woman and the weaker vessel. Sorry, as the weaker vessel, since they are heirs with you of the grace of life. So they carry grace of life, so that your prayers may not be hindered. Kwamba ukipatika ukapata huyu mwanamke ambaye it is hard to find, alafu usimheshimu, imekula kwako. So wanaume wengine, problem is not a woman, problem is you. Huna heshima kwake. Wadogo zako wanakuja nyumbani, wanamuita mke wako mke wetu. Kila muda wadogo zako wakija, wanamwambia mke wetu pika, anapika. Sijaona jana umejinga kama hili mimi. Mimi mke wangu hawezi kuwa mke wetu, nikimsikia mdogo wangu hivyo chupa atapigwa. Wala hawezi kujaribu kumwita mke wangu mke wetu. Wala hawezi kumtuma kazi. Wala siruhusu. So wanawake wengine, mke mwingine mwanamke wake, watu wanakuja, maifu wanatukana, wazazi wanakuja wanatukana. What is this? Hata kama kweli ana ile favor, Biblia inasema your prayer will be hindered. Unashangaa vitu vinaharibika, hiki kinaharibika, unaanza kudhani mwanamke ni mbaya. It's you how you treat her. Biblia inasema they are here with us because of grace of life. So they carry grace of life. Wana neema ya maisha haya. Biblia inasema ni warithi wa neema ya maisha haya, lakini wanarithi pamoja na sisi. Condition, muonyeshe heshima. Now, namba moja, it's hard to find. Ni ngumu kumpata. Unampata, umheshimu. Ujue kama amekula, ujue anaishije, au hata nitafanikiwa. Uwezi. Hata kama kuna wapo wengine 100 wanaokupempu pampu, neema ya maisha haijawekwa kule, imewekwa to your wife. Ningetegemea wanaume wapige makofi kwanza. Mwekee mke wako mazingira ambayo kila mtu atajua aisee, usiguse mke wake. Kila mtu anaweza kuja, majirani anakuja, sio nani anakuja, mdogo wako anakuja, kaka anakuja, kila mtu anaweza kuongea chochote. Yaani nyumba, mtu anakuja kabisa kwa nyumba anasema, hii nyumba imekaje kaje? Yaani wewe uliolewa kufanya nini? Unamwambia mke wangu hivyo. Polisi ni mbali, nitauawa mapema. Mke wangu yuko pale. Muulize kama kuna ndugu yangu yote anaweza kumuinukia yoyote yule. Hayuko na atakuja kuwepo. Huwezi, kwa sababu mimi huwezi, unaniharibia hela. Mimi kwangu ile ni dili. Ni mgodi. Alafu unakuja. Wengi hapo wake zenu hawaheshimiwi na ndugu zenu. Hawaheshimiwi na majirani. Na upo. Hata kama kilichosemwa na jirani ni sawa, huwezi kutoka kuanza kugomba mbele ya watu wote. Hebu kangu njoo, njoo. Mama Nyangeta anasema hivi, sio kwa zamu yenu ya kufagia hapo hujafagia. Kwa nini mke wangu sifagie? Kwani hata kama ni kweli, you can't do it in front of people. So Biblia inasema mwanamke ni mrithi mwenye neema ya maisha haya. Rudisha hiyo. Kaya basaka prakata ya basokoto. The Bible says, wanaume someni msijifanya muoni. 1 2 3 likewise twende. Since their heirs, maanake warithi, since their heirs with you of the grace of life, so that your prayers may not be hindered. So this is for men. The way you unaongea naye mke wako mbele ya watu, unaongea tu. Imagine mko kwenye simu, kuna wanaume wengine mnaweza kuwa mko watatu hapa, mke wako anapigia simu. Halo, nini nini? Wewe naye vipi? Baadaye mbele ya watu. Si nikwambia vile mbele ya watu. Alafu unategemea uende kwenye hiyo deal ufanikiwe. Ukirudi hujafanikiwa unakuja kumuona yeye ndio pepo. You are a demon 10 times. Alafu unashangaa madili yanaanza kukatika. Biblia inasema even your prayer will be hindered.
Maombi yenu yatazuiliwa. Why? Ukuheshimu mtu ambaye amepewa neema maisha pamoja na wewe, which means maisha yako yanadepend yeye. I don't know kwa nini kuna ukimya. Sijui kama Instagram kuna ukimya kama huu, sijui kama YouTube kuna ukimya kama huu, na kwenye TV kuna ukimya kama huu. Inaonyesha watu wengi hamheshimu wake zenu. Mweke mazingira mpaka watoto wajue, jamaa kwa mke wake ugusi. Mweke mazingira mpaka mtu ajue jamaa huyu mwanaume anampenda mke wake, huyu mwanaume anamjali mke wake. Mweke mazingira mpaka mtu ajue. Yes, mnaweza kugombana. Ninyi sio watu ambao mnaweza kuishi bila kugombana. Yes, mnaweza kupishana, sikatai. But don't show it to people. Mkikosana mpaka watu wote wanajua hisi hawako sawa. Nishaona watu wengine wakikosana wanafuta picha zote Instagram. Wanafuta picha zote kwenye mtandao. Dunia nzima inajua kulikoni. Kwa hiyo wanakuwa wanafuatilia. Mkipatana wanajua. Mkigombana wanajua. What nonsense. Mkikosana siku hiyo ndo tunaona mke wako anakuja na gari taxi. Mkipatana unampa gari lake au unakuja na gari lake moja. Watu wanajua ndoa imerudi. Yaani tunakuwa tunajua. Ngoja nikwambie, huna muda mrefu utashuka kiuchumi. Huna muda mrefu utakufa ghafla. Kama Mungu hawezi kukusikiliza tena, shetani atakupiga kirahisi. Biblia inasema maombi yako yasikilizwe tena. Kuna watu wanajaribu kugeneralize ili andiko ya kwamba ili maombi ya mke yasisikilizwe, wala sio ya mke, ya mume. Usibadili andiko. Kwa sababu hapa alikuwa addressed ni man. So Biblia inasema mwanamke kwenye andiko hilo hilo, Biblia inasema mwanamke ana kitu cha thamani. Biblia inasema ule utu wake ndani una thamani kuliko mapambo ya nje. Tena mapambo ya nje Biblia imetaja acha yote, kusuka nywele, mavazi. Biblia inasema dhahabu. Biblia inasema kuna dhahabu ambayo iko nje, lakini kuna kitu cha ndani wanacho kinachozidi dhahabu. Alafu you are mistreating a woman ambaye ana kitu zaidi ya dhahabu. Wanaume wengine problem yao kubwa, wanafurahisha wanaume wenzao. They are ready kufurahisha wanaume wenzao. How do you spend bar na wanaume wenzako, mke wako anasafa hana hata mia. Alafu unafikiri utatoboa? Hiyo kazi soon unafukuzwa, soon unatumbuliwa. Majanga mengi ya wanaume yanawapata kwa sababu wanakosana wake zao. I'm telling you the truth. Biblia inasema ni heshimu hicho chombo. Kinawezekana kikaonekana wiki kwa nje, lakini kina thamani ndani. Huwa anawaambia watu, marufuku kukaa kwenye ndoa mmenuniana. Kugombana kupo, mimi lazima niwe mkweli. Kupishana kupo. Mtu amelelewa kule Mtwara, mwingine amelelewa kule nani Bunda. Mnapokutana mila tofauti, mnaweza kuona tofauti, msuguano upo, lakini Biblia inasema jua lisichwe. Rudi haraka, reconcile, endelea. Wala msisumbue wazazi na vikao vikao. Huwa anawaambia mambo msiyafanye. Waliwalea kwa shida, wengine mmesomesha kwa shida, leo hii mnawapa na vikao. Acha utaila, elewana, muendelee na maisha. Wazazi kila siku, kila siku, kila siku vikao, kila siku vikao. No. Wapeni likizo. Mzazi akija kutembeleaje kwenye amani? Sio kinywa sema anasema nini tena? Mnaharibu maisha yenu. Na kitu ambacho wanaume tuliwezwa, acheni viburi. Na kama uwezo usioe. Ukishaoa maisha yako Mungu akubariki kwa sababu anakuangalia wewe. Anakubariki kwa sababu anaangalia unaishije na yule mwanamke. Baraka sasa inaangalia unaishije na yule mwanamke. La sivyo usioe. Mtume Paulo anasema bora usioe. Nitegemea watu wangesema amina kwa sababu ni kitu kinasaidia. Mmenyamaza tu. Nyanyua mikono sema amen. Acha kiburi, sema Mungu nisaidie. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Baadhi ya Biblia zinasema kima chake, yani thamani yake, is precious more than rubies. Kwa hiyo mwanamke ukishampata mwema, ishi naye vizuri. Mpe mahitaji yake yote. Afike level hata kama huna ajue kweli mume wangu hana. Sio unayo kama huna. Umepigwa kama umepigwa, ukipigwa kama ukiwa nayo hajui. Huna mke wako hajui. Yaani haieleweki. Na ya mwisho kwa leo, thamani ya maisha yetu inayozidi pesa, sema ehe, ni damu ya Yesu. Ukienda YouTube kuna somo langu linaitwa damu ya Yesu, okay?
Ukipata muda kajifunze, lakini moja hapa kipengele ni hiki nitakachokufundisha leo, kwa sababu kinaendana na somo langu nitakifundisha leo. Damu ya Yesu Kristo ina thamani kuliko pesa. So Kristo Yesu alitupa thamani, sio pesa inayotupa thamani, ni damu yake. So Mungu katika Agano Jipya akaamua kutuongezea thamani nyingine kwa kutumia damu ya Yesu. Now, before sijakupeleka huko, nataka ujue historia fupi ya kwamba mwanadamu alipoasi alijiweka chini ya shetani, chini ya laana. Chini ya nani? Ya shetani. Na Biblia inasema aliyekamatwa na mtu huwa mtumwa wa mtu. So tulijiweka chini yake tulipoondoka mikononi mwa Mungu katika Eden. Wangapi wanasikiza? Wangapi wanasikiza? Tulipoondoka mikononi mwa Mungu katika Eden, tulikaa mikononi mwa shetani. Na shetani alidai fidia ili kutuachia. Na kuna kitu mnasikia kinaitwa kukomboa au to redeem. Kukomboa na kuokoa ni vitu viwili tofauti, watu wanavichanganya. Kukomboa maana yake nini? Nini maana ya kukomboa? Kwa mfano, ikiwa wewe una shida ya pesa milioni 10, sikilizeni basi. Ikiwa una shida ya pesa milioni 10, ukaenda kwa mtu ukamwambia, bwana, ninaomba unipatie shilingi milioni 10, nitakurudishia baada ya mwezi. Nina shida sana, labda ndugu yangu anahitaji matibabu nje, yani inatakiwa shilingi milioni 10 ya kuanzia, naomba milioni 10, ndugu yangu anakaribia kufa. Huyu mtu naye akakuonea huruma, akakwambia sasa unaweka nini? Ukasema naweka kiwanja changu. Okay, mwezi mzima ukiisha hujanipa milioni 10, nachukua kiwanja. Na katiwa kiwanja kina thamani labda milioni 50. Unasema sawa, kwa sababu uko desperate, unaamua kusema sawa. Sasa unaenda unatumia ile milioni 10, baada ya mwezi unashindwa kuirudisha. Yule mtu anachukua kiwanja. Sasa mnaingia kwenye makubaliano ya pili ya kwamba ukinirudishia milioni 10 ndani ya huu mwezi, uniletee na riba ya milioni 5 au milioni 2, nikupe kiwanja chako cha milioni 50. Na kwa sababu kiwanja kina pesa kubwa kuliko ya pesa, unaamua kuitafuta hiyo shilingi ngapi? Milioni 12 umpatie. Ukimpatia akakupa kiwanja, tunasema umekomboa kiwanja chako. So kukomboa ni kurudisha kwa kutoa gharama. Andika basi. Kukomboa ni kurudisha kitu chako kwa kutoa gharama. So lazima kuna gharama ifanyike pale. So unatoa gharama. Gharama ni nini pale? Ni milioni ngapi? 2. So ile ulio top kwa umekikomboa kiwanja kwa milioni 2. Ili uendelee kuwa na kitu chako cha thamani. Kama kiwanja kingekuwa thamani sawa sawa na ile pesa ungekiacha tu. Lakini kwa sababu kina thamani zaidi ya ile pesa unakikomboa. Kwa unaona hii milioni 2 ni nini? Hii milioni 2 ni nini zaidi ya kiwanja? Sasa Kristo Yesu alipotaka kutukomboa sisi, kwa mujibu wa kanuni ya ukombozi, ilipaswa damu yetu itukomboe. Lakini maandiko yanasema damu yetu haikuwa na thamani ya kutukomboa. Shetani alikuwa na uwezo wa kuichukua damu yako na asikurudishe kwa sababu haina thamani. Haya. Kwa sababu redemption, ukombozi ulitakiwa ufanyike kwa damu. Kwa damu yako ilikuwa haitoshi kukomboa mwenyewe, haikuwa na thamani. Kwa nini? Biblia inasema ilizaliwa chini ya sheria na chini, I mean chini ya dhambi. Kwa hiyo ilitakiwa atoke juu. Na ndio maana alipokuja akuzaliwa kwa mbegu ya binadamu. Akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika tumbo la Bikira Maria.
Oh yes.
Haikuhusisha mbegu ya mwanaume pale.
Oh yes.
Kwa hiyo akaja na damu isiyotokana na binadamu.
Oh yes.
Kaya basokata. So Biblia inasema alipokuja akafa msalabani. Alipokufa msalabani, Biblia inasema damu yake ilikuwa na thamani ya kutununua sisi. Haya basukia. Kwa hiyo alipompelekea shetani ile damu, shetani alipoona damu imetoka, maandiko yanasema akatuachia.
Kwa sababu ile damu ilikuwa ina uwezo kutulipia, na sio sisi tu, ni waliokuwa wamekufa zamani, waliokuwepo kipindi kile na watakaozaliwa tena tena. Damu ya Kristo Yesu ilitosha kuwanunua.
Oh yes.
Swala kipindi Yesu anakuja kulikuwa na pesa. How I wish watu wanifuatilie leo. How I wish uone thamani ya maisha yako ilivyo. Kipindi Yesu anakuja kulikuwa na pesa, ndio au hapana? Kulikuwa na dhahabu, ndio au hapana? Kulikuwa na silver, ndio au hapana? Havikufaa kutukomboa. Imagine shetani mwenyewe alimwambia hamna hela ya kuwakomboa. Hela. And wewe umekaa hapo ukifikiri money is everything, wakati hela haikuweza kukukomboa. If money could not redeem you, money cannot save you. How come akili zenu zote zimewekwa kwenye hela wakati hela haijawahi kukukomboa? Hela ingekuwa na uwezo ingekukomboa wewe. Pale unapoongea na watu wanakuangalia tu. Wenye money mentality. Ndio maana ukipata hela kidogo usalimii watu, hadi wazazi unawajibu tu. Unamuita baba yako dingi kwa sababu una hivi hela. Unafikiri hela ni kila kitu. Kwa tabia za ajabu ajabu tunaweka mikono hivi, unapita pita tu hivi, usalimii wakubwa, unadhani hela ni kila kitu eti. Hela ilishindwa kukukomboa wewe. Shetani hakuhitaji hela. Alihitaji kitu kinachozidi hela na kinaitwa damu, blood. Zaidi ya yote damu yako haikufika thamani ya kukukomboa. Ikahitajika damu ya Yesu Kristo. Jamani, kama kuna mtu anatakiwa kuogopwa, sio mwenye mahela mengi benki, ni wewe uliyekombolewa na damu ya Yesu.
Oh yes.
Wewe ni wa thamani sana, hawataki kusikia.
Oh yes.
Wewe ni wa thamani sana.
Oh yes.
Yesu alipokuja duniani alitakiwa achukue mapesa, nizungumze kwa Kisukuma, mahela. Alitakiwa achukue mahela ampe shetani akuachie. Shetani akakataa hela. Sitaki hela. Dhahabu kilo zote shetani akasema hazitoshi kumkomboa. Angetakiwa kuchukua tanzanite, hazitoshi. Ila damu ya Yesu
Hey.
ilipoangaliwa ikapimwa thamani, ilipita euro, ilipita pound, ilipita dola, ilipita thamani zote za pesa, ikawa juu yake.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Eti hiyo damu, wamenyamaza, eti hiyo damu ndiyo ikukomboa wewe.
Oh yes. Oh yes.
Wewe sio wa kulinganisha na pesa.
Oh yes.
Usiuze utu wako kwa pesa.
Oh yes.
How I wish watu humu ndani wangesema amina bila kunyamaza humu ndani. Mpaka nitakapoambia sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Petro kwanza, nasikia kuhubiri injili mahali hapa.
Oh yes.
Kristo Yesu anakupenda sana.
I receive.
Haijalishi ukoo wako, haijalishi umri wako, haijalishi umbo lako.
Oh yes.
Damu ya Kristo ni kwa ajili yako, ilikufia wewe.
Oh yes.
Yesu alikufia wewe kwa damu yake.
Oh yes.
Nipe andiko. Petro kwanza sura ya kwanza 18. Nanyi mfahamu ya kwamba, kwa nini mfahamu? Watu wengi hawajui. Wanajua hela ndio ina nguvu, wanajua hela ndio ina thamani. Wako tayari kuuza utu wao, wako tayari kujidhalilisha kwa mtu, wako tayari kujichekesha chekesha kwa mtu, wako tayari hata kuwa watumwa kwa sababu ya hela. They don't know. Ndio maana Mtume Petro akafika mahali akaangalia watu wanavyohangaika na pesa, akawaambia mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu msiofaa mliopokea kwa baba zenu. Hamkukombolewa kwa fedha wala kwa dhahabu, hamkukombolewa kwa fedha wala dhahabu.
Oh yes.
Biblia inasema bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Biblia inasema sio fedha, sio dhahabu, sio madini yoyote. Mlipotakiwa kukombolewa. Kukombolewa maana yake nini? Kurudishwa, kutolewa mikononi mwa shetani ili kulipa fidia. Pesa haikufua dafu, madini yote haikufua dafu, dhahabu haikufua dafu, rubi haikutakiwa.
Oh yes. Oh yes.
Kilichokukomboa nini? Damu ya thamani. Maana yake nini? Damu ni zaidi ya pesa.
Oh yes.
Ona ulivyo Mkristo mfilisi usijijua. Unababishwa na mtu mwenye hela na una damu. Mfilisi. Uko tayari kuhonga mwili wako ili upate kazi. Ukidhani kwamba hiyo kazi ni bora kuliko damu. Wakati una kitu cha thamani ambaye anayekupa kazi pia huenda hana. Laiti mngekuwa mnajua kuitumia damu. The moment you appear somewhere, watu wanaanza kukuogopa.
Oh yes.
Wanaanza tunakuajirije wewe? Mbona unaonekana na hela sana? Kumbe ni damu ya thamani. Shout yes!
Yes.
Kwa nini unathaminisha maisha yako na hela? Na kwa nini kwako mtu asiye na hela ni mtu ovyo? Nitegemea mtu akuthamini watu awe ni wewe uliokoka, kwa sababu unajua thamani ya mtu ni damu, sio hela. Watu tunawabagua watu kwa pesa.
Yes.
Hadi watumishi wa Mungu leo wanaombea watu kwa hela, wengine usuna hela ugusu. What nonsense, tunaenda wapi? So damu ilifanya business. Kwa kulikuwa na business inaendelea. Wakorintho wa kwanza 6:20. Maana mlinunua kwa thamani, basi sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Now, twende amplified uone. You were bought with a price. You were actually purchased with the precious blood of Jesus and made his own. Alitufanya kuwa wake. Biblia inasema Yesu Kristo alitununua kwa damu akatufanya watu wake. Sio kwa hela. So simply damu inaweza kufanya manunuzi. So unaenda kununua kitu, unaenda unatetemeka. Why can't you minister the blood of Jesus? Let the blood speak for you. Let the blood bargain for you.
Oh yes.
It is possible. Nyie ni wa Kristo, fundisheni dunia. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Acha kubagua bagua watu. Ndugu zako unaongea nao ni wenye hela. Wewe naye ni mufilisi. Eti wewe naye umeokoka. Unaongea na yule anko kwa sababu ana mabasi. Mabasi yenyewe ya kumwaga damu za watu. Ulivyo mjinga. So, unabagua, kuna watu ambao una list kuongea nao. Huyu ndugu yangu hapana, huyu hata ukija Dar es Salaam hapa kuna ndugu zako ufiki. Wewe umeokoka, acha ujinga huu. Thamani ya watu ni damu, sio hivyo vitu vingine. Umedanganywa tu na dunia. So kuna vitu umeviacha. Na ni kwa nini Mungu ameniletea ujumbe maalum? Kwa sababu dunia imeharibika sasa hivi, kuna sehemu inaenda. Dunia inathaminisha. Yaani wanatafuta, yaani wanaangalia una nini. Ndio wakusalimie, ndio wakuite bwana mkubwa. Mtu ana umri wa miaka 25 anaitwa mheshimiwa. Mtu ana miaka 40 kwa sababu hana kitu anaitwa. Ujinga uko wapi? Ujinga unatoka wapi? Anza kukagua. Ngoja niwaambie maneno mazito. Leo moyo wangu uko very straight. Ngoja niwaambie maneno magumu magumu sana, na mengine mtakosana hapa, but it's better. Anza kukagua marafiki ambao unao kwa sababu unacho, na kushauri block those people. Wa block mapema, na kushauri utakuja kulia. Block those people mapema. Na unawajua, simple unawajua tu. Achana na watu wasikupe tipeti, wasikupe majina makubwa makubwa, wasikuite PDJ, wasikuite vitu vya ajabu ajabu, wasikuite tajiri mtoto, wasikuite vitu, wasikuite msiu mdosi mnahitaji, wasikuite hivyo vitu vya ajabu ajabu. Hao sio marafiki. Block hao watu. Hao ni maadui, watakumaliza. Hao sio rafiki. Hali ni mbaya. Wewe una mpenzi, unadhani una mpenzi, una mtu ambaye ni jambazi, ambaye ili acheke lazima uwe umetoa kitu. Uso mpenzi huyu una jambazi. Ile ni jambazi. Hawezi kukuchekea pasipo hela. Alafu unafikiri kwa sababu unafikiri wewe ni mwema, utafanywa kituko siku moja. Ni kama unabii nakupa na itakupata kwa sababu wewe ni mbishi. Endelea kuangania watu wa hivyo. Na bahati nzuri Mungu anakuonyesha mapema. Una mchumba mpaka utume muamala ndio anakusalimia. Alafu unachukua unaoa. Umewanunga yembe, umeoa jini kaka. Huwezi kuwa shumileta huyo, unategemea utaendelea. Ambaye miezi yote 7 mwaka kwenye uchumba mpaka utume muamala ndipo afurahi. Leo ndio unakuja kuoa eti. Eti umeoa mke. Endelea kuoa huyo chuma ulete utaona. Tafuta mtu anayethamini utu wako. Sijasema asipewe chochote kama inawezekana, lakini sio kipaumbele, asiweke kipaumbele kwenye vitu. Wewe ni wa thamani bila hivyo vitu. Na Kujithamini na wewe shida nao unajishusha, umeweka hela mbele. Anza kujithamini bila hela, ujione wewe ni bosi, ujione wewe ni mtu mkubwa. Anza kujithamini.
Oh yes.
Sasa tunatumiaje damu? Very simple. Biblia inasema damu ya agano jipya ni damu ya kunyunyiza. Huwa nawaamulia watu kwamba tulimpokea Yesu Kristo kwa imani. Haukumwona Yesu mbele yako ukampokea. Ulimpokea kwa imani. Hata damu tunaitumia kwa imani. Hauhitajiki kuiona. Unatakiwa ujifunze kunyunyiza damu ya Yesu. Na unaponyunyiza damu ya Yesu kichwani, jua unanyunyiza kitu cha thamani. Kama duka lako unalo na unaweka damu ya Yesu, maana yake umeongeza value ya duka lako. Kivipi? Biblia inasema mmenunuliwa kwa damu ya nini? Amnijibu. Damu ya nini? Damu ya nini kwa nguvu? So siki, damu ya nini? Ya thamani. Nasema mmenunuliwa kwa damu ya thamani. Ambayo hata hela haikutununua. Ila damu ikatununua. Sasa iweje nikiweka kwenye business yangu damu juu? Kama mnaenda kwenye stock market, ngoja niongee kwa lugha nyepesi ambayo mnajua. Kama mnaenda kwenye bureau change, mnapanga juu, sijui leo, sijui thamani US dollars, sijui hapa pakaja na euro, sijui hapa pakaja na labda pound, mkaenda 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 juu, msio mnapanga hivyo. Wakristo juu mnaweka damu. Wameitikia wachache, wameitikia wachache.
Oh yes.
Juu mnaweka damu. Let me put this way. Hapa kuna ubao wote mtaona. Ninachotaka kuwaonyesha ni kwamba hela ya chini, kwa mfano shilingi haina thamani kama dola. Okay, let me help you. Una dola moja. Ukija huku unapata shilingi ngapi? Angalia, baada ya kuitwa moja umeitwa 2000. Kwa hiyo hela ikija kwenye hela ndogo, hiyo hela ni kubwa. Yaani inageuka inakuwa nyingi. Na wewe mwenye hela 2000 ukienda Marekani unapata dola ngapi? So mtu mdogo, I mean currency ndogo ikienda kwa mkubwa inapata thamani. I mean inashuka nini? Thamani. Na yule mwenye kubwa akija kwako anakubiti. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kubwa inafunika ndogo. Kwa hiyo kwenye thamani ya pesa unachukua, uchukue damu. Wakikupangia bei yoyote, unaweka damu juu. So mtu mwenye hela kubwa akija anakushusha wewe thamani. Imagine dola moja anakuambia nihesabie 2000. Yeye anakuja na kamoja, wewe unamhesabia 2000. 1, 2, 3, 4. Yeye anakudhalilisha. Imagine, ila sisi Mungu atusaidie. Hivi kwa nini Mungu asitukumbuke nchi hii? Yaani mtu anakuja na dola moja alafu anakurukisha kichula 2000, 2000 na yaani unamhesabia hela yake. Ana dola yake amesimama. Anakuambia nihesabie shilingi zako mpaka 2000 mia ngapi? Ana hiyo ni moja tu. Sasa akikupa dola 1000 utaruka vichura mara ngapi? Ndio hivyo inavyotakiwa. Ukienda mahali ambapo wakataja bei, ai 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 ai. Wewe baada ya kutoa bei zote unaweka damu.
Oh yes.
Ukishaweka damu unashusha thamani ya kile kitu. Wewe ndo unabaki una nini?
Oh yes.
Una thamani. Na kama una biashara ukajifunza kutumia damu, utakuwa unashangaa wanakuja kwako kuliko sehemu nyingine. Hawajanielewa watu hapa. Kwa nini? Umeweka kitu cha thamani ambako pale duka la kwanza la pili hawana. Ninyi shida yenu mnatumia damu kwenye mapepo tu. Ukisikia mtu ana maimuna, leta damu. Ish. Damu inafanya manunuzi. Waebrania 12:24. Na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Abili. Damu ina bargain. Damu inanena.
Oh yes.
So unatumia nguvu kubwa hadi unaongea uongo. Jamani, jamani punguzie, unajua unaongea hadi uongo. Biblia inasema tumia damu, tena unainyunyiza. Unaenda sehemu, unazunguka, unakuwa hivyo mnaangalia ile kitu, lakini kumbe wewe shantopra iza anta kabla asuta kabla. Bado unakaa hivi, unasikia mtu anaropoka mwenyewe, au unipe nusu kwa leo. Hii nusu nani ameikata? Receive it.
I receive it.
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 Receive
I receive it.
Damu ya Yesu Kristo inene. Biblia inasema katika Agano Jipya, rudisha andiko, ni damu ya kufanyaje? Ya kunyunyiza. So unainyunyiza somewhere. Unakamata vyeti vyako, unaenda kuomba kazi. Unanyunyiza, unaomba damu ya Yesu. Kama mchawi vile. Lakini ni uchawi wa Yesu. Washirikina wanaongea maneno yao ya kichawi. Sisi hatuna haja nayo. Tunanyunyiza damu.
Oh yes.
Vyeti vyako damu ya Yesu.
Oh yes.
Hata nguo zako damu ya Yesu.
Oh yes.
Ukiapia somewhere wakikuangalia hivi.
Oh yes.
Nguo mlinunua wote sawa. Wote mlishona mashono sawa. Lakini wakikuangalia wewe wanasema ya huyu ni thamani kitambani kimoja. Aya.
Oh yes.
I'm telling you, utaanza kuapia different. Watu watakuwa na kuona thamani kila leo.
I receive.
Kwa nini wewe thamani hujaiweka kwenye vitu vya dunia? Umetanguliza juu yake nini? Blood. Nyanyua mkono. Sema nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yangu.
Nanyunyiza kwenye vitu vyangu.
Nanyunyiza Kwenye vitu vyangu.
Kwa sababu damu ina thamani kuliko dhahabu, kuliko fedha.
Kwa sababu damu ina thamani kuliko dhahabu, Kuliko fedha.
Nanyunyiza kwenye vitu vyangu.
Nanyunyiza kwenye vitu vyangu.
Thamani ya vitu vyangu ipande.
Thamani ya vitu vyangu ipande.
Thamani yangu mwenyewe ipande.
Thamani yangu mwenyewe ipande.
Watu watashindwa.
Watu watashindwa.
Wanipe nini cha kunifidia?
Wanipe nini Cha kunifidia.
Wakiniangalia thamani yangu kubwa.
Wakiniangalia Thamani yangu kubwa.
Okay, nimeongea juu ya kununua tu. Nimeongea juu ya kufanyaje? Ngoja niongee juu ya kuuza ushangae. Utapanga bei, mtu atakuja atakwambia, ataona aibu kukupa hiyo hela. Siongei na watu wa dunia. Naongea na wewe mwenye imani. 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 Naongea na wewe mwenye imani.
I receive it.
Naongea na wewe mwenye imani.
I receive it.
Utapanga kitu. Jamani, haya mayai nauza hela kadhaa. Anakuja mtu anakuambia najisikia nikupe na nusu. Why? Umeweka kitu cha thamani kinapandisha value.
Oh yes.
So thamani yetu haitokani na hela. Inatokana na damu ya Yesu. Yesu, usirudie tena. Sijasema msikemee mapepo kwa damu ya Yesu, lakini sio kila damu unaweka mapepo. Nataka niwafundishe kitu crazy leo. Na wale wenye maduka, wale wenye ofisi, wale wenye makampuni, wale wenye passport, nataka uweke damu ya Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Dam, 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 dam. Shout the blood of Jesus.
Blood of Jesus.
Listen, wale wafanya biashara wanaotumia nguvu za giza, that's what they do. Wanaenda kwa mashetani, wanawapa vitu, wanapaka, ukifika pale unajigonga. Ukishafika nyumbani unajiuliza hii bei kweli? Sasa na sisi tuna utaalamu wetu. Ameanza kuelewa hapa.
Oh yes.
Na sisi tuna namna yetu. Mimi sizungumzii damu ya Yesu katika vitu vingine. Leo naizungumza damu ya Yesu katika manunuzi. Katika kuuza na kununua. Unaweza kuuza kitu, unaweza kuuza kitu. I'm telling you. Unaweza kuwa unauza gari lako milioni 30. Mtu anakuja na kuambia, yani yeye unasema 30, yeye anasikia 60. Ona imani ndogo, ona. I'm telling you the truth. Nimewapa muda kuanzia sasa mpaka mwakani mwezi wa 3.
Oh yes.
Shuhuda zitakuwa za ajabu hapa kanisani.
I receive it.
Nani anaamini?
Oh yes.
Nani anaamini? Nani anaamini?
Oh yes. Oh yes.
Pokea!
I receive it.